Msako na operesheni katika mtaa wa Babadogo jijini Nairobi kusambaratisha mikusanyiko ya mchezo wa kamari, ambapo shughuli ya kuteketezwa vyombo vya kamari na vifaa vya shisha iliendelea. Vyombo hivi vilikusanywa kutoka sehemu tofauti kaunti ya Nairobi. Japo vyombo hivi vya kamari visivyosajiliwa vimekuwa vikikusanywa na kuteketezwa na serikali, mchezo huu wa kamari umekuwa ukiendelea. Kang'ethe Thuku, ambaye ndiye kamishna wa kaunti ya Nairobi, alisimamia zoezi hili huku akitaka wahusika wote kuzingatia amri hii.
Kwa nini assistant chief anafanya kazi yake ama chief ipasavyo? Police officer katika eneo hilo anafanya kazi yake? Chairman wa nyumba kumi anafanya kazi gani kama atoe hiyo habari? Mzee wa kijiji ako pale, hakuna jambo ambalo hajui. Na ile kamati ya community policing, kwa nini tunakubali uhalifu katika jamii? Na tuna kamati ambao ni hodari watenda kazi, kamati za mashinani, nyumba kumi, kamati za village elders, wakishikana na wananchi wa kawaida, mtuelekeze mahali ambapo hizi visanduku vinatengenezewa.
Mchezo huu wa kamari umesemekana kuchangia pakubwa katika mazingira ya uhalifu, huku ikipoteza mapato ya vijana na kusababisha watoto wa shule kutozingatia masomo yao.
Kitu ya kwanza, mahali yoyote mshaona hizi vitu ziko, ni waizi tupu wako pale. Na sisi kama vijana wa Korogocho na tulishaamua kureform na tukiungana na county government tunafanyaga operation yetu.
Siku hizi twasikia wazee badala ya ile kitchen budget ambao wamefanya kazi yao ni kugawa hiyo pesa na kupeleka katika lotos. Na wacha niwaeleze hao ambao ni wenye hizi michezo, kati ya watu 5,000 wanahakikisha kwamba ni mmoja tu ana shida.
Kulingana na serikali, moto huu hauchomi tu vyombo, bali unachoma uhalifu na unazuia kuzorota kwa maadili ya wananchi. Wananchi wamehimizwa kuungana mkono na serikali zaidi dhidi ya vita vya uhalifu. Zipporah Syokau, KTN Leo.